Kwa jamii yangu nimejifunza kupanga yale makundi ya vyakula. Si lazima kila kitu kulingana haya makundi ya chakula tuende tununue. Kuna vitu vingine hata tunaweza kuvipata tu humu humu mashambani mwetu, kama matunda tunaweza chukua yale ambayo yanamea kwa msitu. Pia kuna hizi mboga ambazo tunaweza lima tukitumia kitchen garden. Pia tukafundishwa mambo ya usafi. Hivyo hata katika watoto wangu, hata mume wangu anaona usafi nyumbani mwangu umebadilika. Unajua, wakati mwingine sisi kama wamama shughuli zetu huwa ni nyingi. Sasa wakati mwingine unaweza fundishwa hapa, ukitoka hapa umesahau, lakini nyimbo huwa kusahau ni vigumu, kwa sababu kama mimi naweza ulizwa makundi ya vyakula ni mangapi? Ni 10, nitajie. Pengine nitasahau moja ama mawili, lakini nikianza kuimba ule wimbo bila shaka nitayataja yote.
Mtoto akizaliwa
miezi 6 anyonyeshwe bila kupewa chakula au na maji.
Kunyonyesha ni starehe, tena kuna faida, maana ni afya bora kwa watoto wote.
Huenda mimi nisifike pengine Meru, huenda mimi nisifike Western Kakamega, lakini huo wimbo tukuimba hapa, ile sauti inaweza fika huko kote, na hao pia wakapata kuhamasishwa.
UNICEF tunawapongeza.